Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu, tumekutana tena wasaa huu tukipeana risala fupi. Tumekuwa pamoja kipindi chote tukipeana risala ama ujumbe mzuri ambao ulituongoza kwao, lakini bahati mbaya yule ambaye alitukutanisha mimi na wewe, kwa maana mgeni wetu adhim, mgeni Ramadhan, ndiyo yule tayari ameshaondoka katika mazingira yetu. Tunaomba Mwenyezi Mungu atupe tena nafasi mwaka ujao, asituue ya Rabbi bila ya kutukutanisha tena na Ramadhani ijayo, na atujalie tuweze kuifunga na kuyafanya yale yaliyokuwa mazuri ndani ya Ramadhani. Ninachosikitika ndugu yangu, kikubwa sana kinachonisikitisha, vijana tulikuwa wengi sana msikitini, tulikuwa na mwinuko mkubwa, vijana wa kike na wa kiume wakijihusisha mambo mbalimbali, lakini akisi inayotupa ni kwamba tulikuwa ndani ya Ramadhan sio lillahi azza wa jalla. Tulipoteza muda wetu mwingi sana, na haya yanathibitishwa ni pale kwamba leo umetoka kwenye mafunzo, iwe ni askari, umetoka katika chuo cha mafunzo ya uaskari, kwa mfano nchini Tanzania umetoka CCP, umetoka pale umeingia sasa, unatarajiwa wewe ndio utakayeonesha yale uliyofundishwa. La haula wala quwata illa billah, ukakutwa wewe ndio nyanya, wewe ndio kitunguu, umelegea katika jamii. Ndio haya yanayoakisi katika maisha yetu ya sasa hivi. Tumefunzwa mengi sana, tumejipinda katika mwezi wa Ramadhan, tumejitahidi katika kila njia. Kumbe ilikuwa tunafanya usanii. Tumetoka katika Ramadhani, maisha yamebadilika, tumeuvaa uhalisia wetu, kucha tulizozificha katika mwezi wa Ramadhan, sasa kucha tumezitoa kuonesha kwamba tulimwahidi Mwenyezi Mungu tutamuudhi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Wallahi hakuna tunachoudhi isipokuwa nafsi zetu. Kama tuliweza kuswali, kama tuliweza kuwa wakarimu, kama tuliweza kupendana, tulikuwa watu wa rahimu, tukaacha kusengenya, kusema uongo, inashindwaje leo mabaada Ramadhan tumeingia katika mwezi wa kawaida tushindwe kuyaishi yale tuliyokuwa nayo, na sasa turudi katika machafu? Hata sita Shawwal haija kuisha. Ndugu yangu, hii sita Shawwal mpaka tumeiweka pia ni wafungaji, ni wale vibibi bibi na vijibabu babu. Sisi hatuna shughuli na sita Shawwal, ili hali tumeambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam atakayeufunga mwezi wa Ramadhan imanan wa ihtisaban, kisha akafatiza na siku sita za Shawwal, ni kana kwamba amefunga dahar, amefunga mwaka mzima. Allahu akbar, Allahu akbar. Ni nani asiyetaka kufunga mwaka mzima? Ndugu zangu, kuna maisha baada ya Ramadhan. Yale tuliyojifunza tuyaakisi sasa katika maisha yetu. Kuyaacha yale ni kudhihirisha hatukuwemo katika Ramadhan. Kuyaacha yale ni kuonesha kwamba hatukuathirika na kitu chochote. Tumeona kuwa Ramadhani ni sehemu ya tabu, mashaka, dhiki. Tulikaa na njaa tu kwa kuogopana, kwa kuwa fulani na mimi ni mtoto wa Kiislamu, nani akiniona. Tulihudhuria katika misikiti tukiambizana kwamba labda baada ya kesho tutapiga stori, kwa kuwa watu wote wa maskani wako msikitini. Tulikwenda kwenye durusu kwa kuwa mazingira yetu hayana jinsi, lazima tuonekane misikitini tusikize darsa za Ramadhani. Tuliwasha Africa TV kwa kuwa tu ni mwezi wa toba, tutaki kuangalia mambo ya ngoma za upuuzi. Sasa baada ya yote haya, Allahu musta'an, tumerejea pale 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 pale. Maisha ya mcha Mungu ni yule anayeona kama vile atakufa kesho, kama vile atakufa kesho, kama vile anajiona mauti yake. Sasa ikiwa lengo la kufunga la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu, tulitakiwa tuoneshe wazi kwamba tunamwogopa Mola wetu Tabaraka wa Taala kwa kuishi kwa kuogopana, kwa kuishi kuyaepuka yale maasi, kwa kuishi kwa kupata rajaa, kutaka matarajio mbele ya Mwenyezi Mungu yaliyokuwa mema. Basi hata athari hazionyeshi kwamba kweli tuliishi kwa uchamungu. Tayari tumeshatoka tamaman, tumeiweka kila kitu kinachohusiana na Ramadhani. Hata msafu juu ya meza tena haupo, umeshachukuliwa, umetiwa kwenye mfuko wake, umeenda kuuficha. Maanake sasa ni wakati wa juu ya meza kukaa pombe, ni wakati wa juu ya meza kukaa nguruwe, ni wakati sasa juu ya meza kukaa kila unachokijua wewe ni kibaya, ni wakati wake. Maneno ya Mwenyezi Mungu tunayafunga, tunayapeleka. Ndugu yangu, hapana, hapana, tuishi maisha yetu yale ya Ramadhani. Namwomba Allah tabaraka wa taala tujalie an yarina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa an yarina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Namwomba Allah tabaraka wa taala atulipe kwa yale mema yote tuliyoyafanya, ayajalie haya tunayoyafanya pia ni wakfu kwa ajili ya wazee wetu waliotangulia. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.